Hello, mambo vipi mtazamaji wa 7 Media? Mimi naitwa Miss D. As usual huwa nakuletea exclusive interview na leo nipo na dada yangu Zai Kijiwenongwa. Hapa naweza nikamuita bibi wa taifa, au sio?
Bibi wa taifa, bibi yake na mjukuu, bibi maarufu, bibi ya jamani, mpaka nashindwa kuelezea.
Uko poa?
Niko poa sana, alhamdulillah.
Mzima? Nilikuona siku ya baby shower. Bibi umewakilisha kweli.
Nimewakilisha. Lazima nije kwa mjukuu wangu, na nikasema mjukuu wangu umemwona bibi, na kweli kaniona usiku mjukuu kazaliwa. Yaani jinsi gani bibi nikuja kwa kutambika. Bibi nilikuja kwa matashtiti. Mjukuu akalala mazali, bibi umetoka Uswahilini mpaka Uzunguni Mbezi, basi mimi nitazaliwa. Na kweli kazaliwa mjukuu wangu. Mjukuu wangu mzuri, mjukuu wangu dada kanenepa, mtoto mashallah, mtoto kama baba yake.
Zai, umemwona msaka babake?
Pale mwanafamilia.
Okay.
Lazima kinachotokea sasa bibi niambiwe.
Moja kati ya vitu ambavyo nilifurahi siku ya baby shower, kuna maneno ulizungumza, lakini ulimwambia Zuchu pia safari ambayo umeanzisha sio ngumu sana, lakini kitu ambacho ulikizungumza pia ulisema bwana Zuchu hajavimba kama mimba zingine za Uswahilini. Mimba za Uswahilini zipoje Dazai?
Mimba za Uswahilini wenyewe tunavyozijua, unakuwa sometime unaweza ukavimba pua, unaweza saa nyingine ukawa na machunusi, saa nyingine unaweza ukawa unajisikia vibaya. Yaani unajua mimba za Uswahilini zina mambo mengi. Yaani inakuwa sababu sometime unajua sisi tunaweza mimba yako katamani kula mindimu tu. Kwa ile mindimu unayokongota kila siku lazima mdomo unakuwa umepauka. Yaani tofauti mimba inavyokuwa. Mwingine anapauka anakuwa pau, mwingine anatembea na dola mate, mwingine anakuwa udongo wa mwishi mkononi. Kwa hiyo yeye namshukuru kwa kweli kwa siku nilivyomuona. Alikuwa yuko vizuri sana. Kuna mimba za Mbezi Beach, kuna mimba za Chanika, kuna za Kigogo, Mburahati, kuna za Vingunguti, kuna Buguruni Sheli.
Za Vingunguti zipoje?
Za Vingunguti? Za Vingunguti si ndo mikopo ya mchanga ya mate, midongo ndo usiseme. Sasa hivi mzazi anakuwa mtihani, yani mambo juu ya mambo.
Kitu kingine pia ambacho natamani kujua Dazai, maisha yako ni Uswahilini, si ndio? Kabla tujarudi tena kwa Zuchu, sasa tuzungumzie kuhusiana na maisha ya Uswahilini. Maisha ya Vingunguti ya Uswahilini yapoje, hasa kwa watu ambao hawapajui?
Maisha ya Uswahilini ni mazuri sana. Kwanza kwa sisi Uswahili tunapoishi, tunaishi maisha yetu lili. Ni maisha yetu ya kawaida ambayo leo mtu superstar mfano kama umchukue labda nani hapa naweza kasema umlete hapa kwetu hawezi kuishi. Sisi saa hizi asubuhi tunakunywa chai saa hizi saa 7.
Okay.
Tukinywa chai saa 7 tunakuja kuna chakula cha usiku saa 2.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kuanzia saa 1 mpaka saa ngapi jifikia watu tunakula nini?
Mchana hamna kula.
Tunakula maneno tu mdomo. Mtu anapiga story mpaka saa 6 ndo muda wa chai. Na hiyo ndo kawaida yetu. Yaani watoto washazoea.
Okay.
Na mtoto labda kama inatokea mgeni wa eneo hili, labda ndo kaja kuishi, anapewa formula hiyo ya maisha yetu. Na njaa ikiuma anaruhusiwa kunywa panado. Panado inakata njaa.
Okay.
Mtoto anamba, yani ni maisha mazuri sana, na mboga za bei rahisi, vyakula vyetu bei rahisi, tunaishi maisha rahisi sana.
Kwa haraka haraka budget sasa ya siku nzima, kwa sababu umesema maisha bei rahisi, inakuwa kama kiasi gani hivi? Asubuhi mpaka jioni, usiku mnalala, budget yake inakuwa shilingi ngapi?
Sisi 5,000 tu.
Okay.
5,000 mdogo wangu, umechukua tembele lako, umelitia minyanya chungu. Tembele minyanya chungu dunia, ukalipika rosti lako kogweje. Pale pa unavyoona tunanunua ubongo. Ubongo unaupika rosti ule wa mbuzi, unaupika rosti hatari. Ugali wako kilo 2, maana kwa sababu tunakula laka mara 2, kwa lazima kipato cha ugali kiongezeke. Napata gari lako kilo 2 au kilo 3. Na ulaji wetu kweli sio watu wa Uswahili, kila mtu na sahani yake, ila bakula mboga ni hili moja tu.
Kila mtu na sahani yake, lakini bakuli ni moja.
Ni moja tu. Na tunaweza kwa saa 6 hiyo kunywa chai tukapika zetu ugali, ugali ukaenda paka usiku. Yaani bonge la poti, ningekuletea poti la Uswahilini mwenyewe utasema ripoti anaingia mtu au la ugali. Kwa ugali wa saa 6 ukipika wewe unakuja paka usiku. Ndio mazuri ya maisha ya Uswahilini. Uswahilini kuna raha. Uswahilini kuna mikopo mdogo wangu. Kama hapa nikijisikia mwili wangu yani unataka vita vita, naenda kuchukua kopo la mtu, mkopo na kopa, basi na kalo yangu juu juu juu, yani na panic hivyo.
Lakini mikopo wanazungumzia kwamba inakuwa inarudisha nyuma. Kuna sakata yote iliwahi kutokea hapa mtaani, mikopo, mtu kachukua mkopo na ikaleta shida kidogo.
Kwa sababu mkopo mara nyingi sana watu sio ushindwa kulipa, wananyang'anywa vitu vya ndani. Kuna watu wanaopigwa. Lakini mtu kama mimi unanipigaje kwanza? Kwanza unanipataje? Mimi nikishachukua mkopo wangu nacheza na akili zako mpaka nahakikisha ushasema basi ndio nakulipa mkopo wako. Kwa hiyo kuna muda tunachukua mikopo kwa ajili ya shengesha tu, shengesha. Unajua kuna muda mwili unanenepa ovyo, lazima upate misukosuko. Lakini mkopo unakuwa mtu kama ambaye ana kazi.
Okay.
Sisi tunafanya biashara, tunauza chapati, tunapika vikababu. Mkopo huku unavyoona kuna mkopo 5,000.
Okay.
Unatanguliza 5,000 unapewa 50,000. Kuna mkopo 30,000 wa kila siku. Kwa hiyo mikopo ni mingi, wewe tu unachokitaka.
Lakini inasaidia kwa ambavyo maisha ambayo mnaishi.
Tunashukuru kwa sababu leo ukifanya biashara labda akaja chuma ulete akaua biashara, unakopa 30,000 unanunua tena msingi unaendelea na biashara yako.
Okay. Tumeonete kumbe wapo?
Tena huko balaa mdogo wangu.
Usiniambie.
Mtu anaweza kanunua ndazi, mtu akupa 10,000 ataka ndazi moja. Jishangae ndazi la 100 mtu akatoa 10,000.
Ndio.
Ukimpa chenchi umekomba pesa zako zote. Kesho unarudi maisha yashakuwa magumu, msingi ushakufa, hela anachukua yeye. Yaani kuna watu kabisa kazi yao wanachukua hela za wenzao kwenye biashara.
Dazai, tuzungumzie pia tabia za wanaume. Uliwahi kuzungumza bwana, wanaume wa Uswahilini kidogo na kuwa wambea wambea. Hili pia unaweza ukalizungumzia kidogo?
Wanaume Uswahilini wa Mbeya. Ukipata manzi wako kwa sababu sisi tunajua kusangia ile chate pia na Waswahilini ushawachoka kwa sababu mazingira yao. Kwa umepata mwanamume kutoka mbali huko, umemtoa Chanika Mbagala rangi tatu, umemleta hapa, watataka kumsimamisha, kumpa maneno, kumpa historia yako. Wakati mimi yule bwana mimi unajua nashajijua sasa hivi nilivyo. Kwa hiyo ninapopata mali lazima nimpe historia yangu kabla wewe hujampa. Sasa wao wanamsimamisha, wanaambia za kijana hayo hayahusiani. Mimi naambia kila siku jamani, vijana fanyeni kazi, acheni umbea. Mimi binadamu usinipangie mahusiano. Wewe unamwambia mtu kwamba yule sijui kafanya hivi, au matukio ya zamani au kafumaniwa. Kuna mtu asiyefumaniwa duniani. Wewe mdogo wangu mmoja kufumaniwa, omba Mungu. Kufumaniwa napo ni shengesha mojawapo.
Okay.
Huwezi kuishi na mwanamume akakugana kama mako mzazi. Wewe mako mzazi na mnaachana kwenye kunyonyeshana. Anakwambia mwanangu nenda, ushamaliza shako maziwa, maisha mengine yaendelee.
Kwa hiyo kufumaniwa huko ni kitu cha kawaida.
Hiyo ni shengesha. Na anafumaniwaje mdogo wangu? Umeishi na mwanamume akuhudumia, kwa nini sifumani? Mtu akufumani, mtu akuhudumii, limetokomea huko sijui Mwanza. Mimi nimepata manzi mwingine kaja kanifumania hapo, kanifumania kanikuta na mtu mwingine ambaye ananihudumia. Kufumania niko na mume wangu ndani alafu nimemsaliti. Lakini wababa huko wanaondoka, wanapotea ji mdogo wangu. Unakaa simanzi we, unapomkuta manzi uishi naye anapewa taarifa mzee na manzi wake ndio anakuja kukufumania. Huko sio kunifumania. Lakini kufumaniwa ni moja ya shengesha.
Okay. Lakini pia umezungumzia kuhusiana na huduma. Sasa huduma kiasi gani ambacho watu wa huku wanatamani, yaani mtu tu apewe na mume wake au mpenzi wake, mtu anakuwa anaridhika?
Tizima yani fanya majukumu yako yote uyatimize. Mwanamume atakiwa asubuhi akiamka aache furushi ya watoto shule, ya watoto kula, na kwa sababu kwenda kuvaa nguo wanaume wengi watu hela za nguo. Labda wenzetu wa Mbezi Beach. Lakini sie huku nguo za ndani kwanza ndio maana tumeweza kuvaa mapenzi kwa sababu nguo za ndani mara mwisho kununuliwa na mama zetu sijui lini. Mimi kwanza nishasahau nguo ya ndani imenunuliwa mwaka gani sijui. Ndio mimi haka nenda zangu Karume na kusanya lundo langu la bukta za jezi kama zote. Nafasi sina baya. Lakini mhudumie mwanao, mpe mtoto hela, ajue ana baba. Lakini mimi sasa hivi tumejifunza. Zamani tulikuwa watu wa Uswahili, unajua ukimzalia mtu ndo mapenzi. Kumbe mtu apendi mtoto anakupenda wewe. Kwa hiyo tumejifunza kwa kweli mdogo wangu. Hata wewe usizae kwa kusema mimi namzalia mwanamume anipenda, hapana, mwanaume hataki watoto. Anakupenda wewe mwenyewe, ndio maana kutongoza hajakuta na mtoto.
Sasa turudi kwa Zuchu, kwa kile ambacho kimetokea hivi karibuni. Zai ni moja kati ya watu ambao walikuwa kwenye baby shower na nilikuona, lakini pia natamani kujua ukaribu na Zuchu kwanza kabla tujaja kwenye swali lingine. Ukaribu wako na Zuchu ilikuwaje mpaka mkakutana, mkafahamiana na hivyo unajiita bibi na yeye mwenyewe alikupokea kwa mapenzi makubwa, alikufurahia pia ambapo ulikuwepo. Ukaribu ulikuwaje?
Kwanza mimi ukaribu nilianza na mama yake. Mimi mama yake shoga yangu kindaka ndaka. Umeelewa? Na mimi mama yake ni shabiki wangu. Toka kipindi hicho toti napiga. Zuchu nambeba mama yake anakuja naye kwenye tarabu.
Okay.
Zuchu tunampokea, tunambeba mgongoni, tunambembeleza tarabu ipigwe. Sio unaelewa? Kwa hiyo yule mimi kitambo. Alafu Zuchu mimi fansi wangu. Wenyewe wanakuambia bai ya fansi ya Kongo. Yaani yeye ananifuatilia, anapenda. Kuna muda kutoka kazini amechoka, anaweka mastori ya Zai. Kwa hiyo anafurahi, anaenjoy. Yaani Zuchu hata sio niseme kitu gani yule mtoto. Alafu kitu kingine ananipenda kwa sababu gani? Mimi sina mambo mengi mdogo wangu. Mimi sio nikuta Uswahilini hapa. Na nishakwambia anakuja saizi nipike ugali na dagaa ndo nini. Kwa hiyo ndo anapenda, anaona Zai ni mtu ambaye sibadiliki, yani ndo mimi. Yaani ukinikuta Zai kokote, ukinikuta kula ugali wangu na mlenda ndo mimi. Yaani mimi siigi maisha mdogo wangu. Kwa hiyo kitu cha kwanza hicho ambacho amenipenda, anasema kwamba Dazai wewe ni mtu mmoja uko poa, nakupenda, unanifurahisha. Kuna muda anachefukaga sana mwanangu Zuchu. Wanamkera. Wanamkera ma stage show. Kuna muda anapanga nyimbo, watu wanashindwa kucheza vizuri. Kwa akasika tu anambia hebu nitumie kibwagizo kwanza. Kwa hiyo namtumia anacheka, anafurahi maisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani anapenda tabasamu. Ndio maana leo inaniuma sana na mtu akimkera Zuchu.
Na nimeona pia umeposti baada ya kujifungua, kuna picha uliposti ukaweka voice kwamba Diamond usimuumize huyu, usimkere na vitu kama hivyo. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unavijua nyuma mpaka ukaamua kuzungumza vile?
Kwa sababu nimesema vile kwa maana sitaki, sipendi, naumia. Amletea binti, binti mzuri, binti mashallah, eh? Kwa sababu Diamond ukimwangalia watoto wa kike ni wa baba, unajua eh? Hiyo unaelewa mdogo wangu eh? Kwa hata Diamond mwenyewe kafurahi, Dynamo kafurahi kuletewa mtu. Kwa hiyo asimkere mwanangu kweli. Naomba mwenyewe, narudia tena mara pili, Dynamo acha, usimkere mzuu. Zuu anakupenda nawe unampenda. Unajua kwamba yeye ndo anampenda Zuu. Watu wengine hawajui tu. Mtu analopoka lopoka maneno tu, oh, Zuu hakuna hivi, wewe utamng'ang'ania mtu ambaye hakupendi eh? Alafu matukio yanafanya Diamond, hata siku kwa tunafanyiwa. Sio kwa sababu wale masuperstar. Mimi mume wangu unavyoniona hajarudi kwangu siku 14 alipoenda kwenye mpira. Mpira mpaka leo. Mpira huo sijui hata menda na yani wewe acha.
Kombe la dunia.
Yaani ikisikia kombe la dunia baba huko warudi. Lakini kwa sababu sisi hatuoneshi mambo yetu kwenye media, tunavumilia. Kwa swala la wanaume kuchiti sio yeye tu, kwa sababu eti anamuona baba anaumiza, hamna. Hata sisi sasa tunaumiza na mapenzi. Sisi kuna muda tunagalagala tu chini na uchungu. Kuna muda tunapiga mabwana mabilika mdomo. Tunapiga miko. Mimi nimevunja miko ndani kama 7. Sema tu Zuchu mwanangu hapendi kelele. Mimi yani mwanamume akinikera naambia baby karibu. Mwiko mmoja wa kichwa na kila mpaka unavunjika. Kwa sababu sisi hatupendi kwa sababu labda hatuna umaarufu kama mwanangu, lakini swala la kutendwa, hata wanatuma comment wanaumizwa na mapenzi yao. Kuna wanaume wengine wakienda kunywa pombe wanarudi na nguo za ndani za wanawake wa nje, na mtu anavumilia. Kwa hiyo mdogo wangu kwambie kitu, mtu asikudanganye kwenye mtandao eti anakwambia mahusiano yako. Hakuna mahusiano yaliyonyooka katika hii dunia. Wanaume wote wana mitihani yao na wana kasoro zao. Kikubwa mvumilie mwanamume wako kwenye padogo, muombe Mungu awe pakubwa. Umeshindwa, muombe Mwenyezi Mungu. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hujafanana nacho. Sema tu mimi nachoshukuru mwanangu yule hana umangu mangu. Zuchu sio mangu mangu. Wewe paka unamjua Zuchu, ashakuonesha bwanake zaidi ya nani? Ile mtoto kalelewa, afule imani, anaswali pamoja na mambo yake yote, lakini anajua kuna Mungu. So msanii mwingine akitoka kuimba enda kujibwaga bana, lala mipombe shuku aka, yule akitoka za kwenye show anatia uzu wake, anamuomba Mwenyezi Mungu, kama kuna kosa nimelikosea pale basi naomba unisamehe. Sasa msanii ukishamwona na imani ya Mungu anafikaga mbali.
Tuzungumzie hili ambalo limekuwa linaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na baada ya kutoka hospitali pale, msafara wa kumchukua mtoto kuelekea kwa Diamond ulionekana kuna watu wakazungumza bwana, maisha haya yangekuwa Uswahilini mtu asingeamka. Daza yuko kuna mambo yanatokeaga mtu tu kidogo kinapita kirogo.
Sio kunalogana kweli. Na ndio maana kusudi tutaka kujifungua, uruhusi mtu kuja kukuona mtoto mpaka siku 7 ziishe. Kwa sababu kuna husda, kuna mwingine roho yake imejikunja za kumfanyia mtoto ubaya. Lakini mimi naamini kwenye pesa uchawi unakimbia. Sisi masikini ndio tunalogana. Lakini we mchawi ufunge safari uende kwa kwenye pesa, utatafuta kufa bure ndugu yangu. Mchawi kwanza kishaona zile sasampa tu mwenyewe kwanza lazima arudishe mkoba nyuma. Kwa hiyo kwa sisi Uswahilini kweli husda zipo, uchawi upo, watu wanafanyana mabaya, lakini vile vile na hata hao mnawaona nao wanajua. Sio kama wale wajinga wanadua wanamsomea mtoto. Kwa hiyo mimi ninachoona tu, kwa mimi sijaona la ajabu kwa kweli. Sijaona la ajabu.
Lakini kuna mtu akasema ingetokea Uswahilini hapa kuna mtu angelogwa hapa.
Mtu analoga. Mtu akija kumwangalia mtoto mdogo wangu anamwangalia kwa jicho baya. Mtoto anakusumbua, mtoto yaani mambo ni mengi unajua. Kikubwa tu zaidi. Kwa sababu Zuu nimekwambia ana imani. Dua ni mazuri, kuswali kunasaidia sana na kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hata mchana anaomba Mungu. Ila kwa sisi Uswahilini kiukweli mambo kama yale mtoto hatolala, atalia mpaka utachanganyikiwa akili, kwa sababu mtu anakuja kukukomesha tu kwamba wewe ni nani. Na ndio maana kama swala la hospitali ni mwenyewe amana, mbona niweka maputo?
Ulieka? Usiniambie Daza.
Kitanda changu mwenyewe nikijaza maputo. Wale zangu mpaka ananiuliza kwani vipi? Nikamwambia kila mtu anaenjoy kwa mpango wake. Nikachukua viputo vyangu nikamtumagia bibu akavipuliza. Kitanda changu peke yake ndo kimejaa maputo ya pinki. Kimenizunguka sasa nipo kwenye kibanda. Nilipomaliza nimetoa maputo yangu. Unajua ndio hivyo, kila mtu alivyojaliwa uwezo wake. Kumbuka mtoto mama anapambana, baba anapambana, Diamond anapambana, Zuchu anapambana. Kwa hiyo mimi nimeona jambo la heri.
Kuna namna watu kwenye comment wamekuwa kama wanaongelea tofauti, baadhi ya watu ambao wamezaa wanasema wao wenyewe hawakufanyiwa hivyo. Yaani kama kuna namna vile imekuwa tofauti. Daza, unaweza kuambia neno lolote, kuwapa ushauri labda kutokana na kile ambacho wamekiona kwa Zuchu?
Kwanza tuache wivu.
Alopewa kapewa. La pili jamani, kila mtu ana riziki yake. Kama mwenzangu na mimi riziki kama mimi mwendesha basikeli, basi atakupa anachoweza mwendesha basikeli. Mwenzangu na mimi mwanamume wako TRA atakupa anachoweza TRA. Kwa hiyo yule alichopewa si TRA, si TRA hiyo hiyo, nafikiri ushanielewa. Kwa hiyo kila mtu anapewa kilichomuweza. Kwa hiyo yasikutoke povu. Umeshindwa, nimekushauri nunua vipoto vyako, jaza chumbani kwako. Mimi hospitali nimejaza maputo yangu mimi mwenyewe jamani, kwa daktari mmoja Amana pale nilimwambia kabisa, gea njoo na maputo. Mbona kani nimeruhusiwa Amana? Nimejaza viputo vyangu pale katikati, nimemaliza, nimejifariji na mme wangu. Kaja kanibusu. Sijapewa pesa, nimepewa sabuni za unga. Zilijaa roba zima. Hata sana wameniambia na shida ya kufua. Lakini nashukuru ndo zawadi nimepewa mdogo wangu, nimeshukuru Mungu nimewakumbatia. Kwa hiyo leo siwezi tu kuumia kwa sababu fulani, ila maneno ni mengi, watu waache, punguze wivu. Kwa sababu watu wana maneno mengi. Yaani mimi nilichokuja kuona watu wa mtandaoni hawaelewi wanataka kitu gani. Sababu hata kama sasa hivi washaika mjadala sijui wa Wema na yaani yote yanatokana na nini jamani? Nataka mtu aoneshe maungo yake anapotoka mtoto, eh? Yaani Wema achukue video hadi ya maungo anapomtoa mtoto anapokelewa jamani. Hebu tuache ugombanishi. Wale masuperstar amezaa, hebu tuombee dua watu hao wakue. Lakini tuache makasiriko.
Turudi hapo hapo, watu wamekuwa wamezungumzia kwamba kwa Wema imekuwa tofauti kutokana na video ambazo zilikuwa zinaonyesha Zuchu kipindi anatoka kufanyiwa operation, lakini na video za Wema wamekuwa wameziunganisha. Dazai pia unaweza kuzungumzia hili?
Kila mtu na nguvu zake. Mimi nimejifungua kawaida, sifanyia operation. Na nilipotoka pale kwenye kitanda cha leba, huwezi kuamini, niliruka kichula chula mpaka pale madokta wote wamekimbia. Sababu maungo hajapona, lakini nikaruka kichula chula kufanya mazoezi. Nimetoka pale manyoya mguu mmoja nimeushika hivi. Wewe unaweza mtaka kujifungua na mimba la miezi 9, nimeruka chula chula. Dokta mwenyewe mkunga ananiambia, we mama, mbona siye kukuona? Na nimerudi nyumbani kwangu amenipokea hapa Kijiwe Nongwa. Nimerudi nakimbia kabisa. Yaani nahakikisha maungo yamepona, kwa sababu unapokuwa na mimba tumbo linakuwa linachosha. Kwa hiyo asimshangae Wema, kila mtu na nguvu zake. Ndio maana sisi Swahilini hatuna saba. Ukishajifungua leo unakoga maji yako ya moto, unatafuta suruali yako, unatafuta mbuta yako ngija, unaenda na kazi zako. Kama sokoni unaenda kuuza nyanya kauze. Unaomba Mungu asikute mengi. Lakini mimi siona sababu eti yule kia, unajua afu ngombe kitu moja. Zuchu ni bado mwana mdodo. Umeelewa eh? Alafu huwezi kujua labda Wema ile picha yake na siku 7 mbele. Eh? Alafu pale yaani kila mtu na mapozi yake jamani. Mimi mwanangu kashikajaliwa. Eh? Kumbe kuna zali naye avojifunga na kusonga ugali. Au mabibi ndio wenye nguvu, watoto wana nguvu. Mato mtasema hivyo tena. Oh, akina Zai wazee wana nguvu ndo baraka. Yaani uzazi unavyojiweka mwenyewe mdogo wangu. Hata wewe hapo leo ukijifungua mdogo wangu, ukitaka kudeka kwa bibi yako, ukitembea miguu kama imefunga mawe, au unatamba wewe mapenzi yako. Bwana mtia karaha Wema watu maskini wa Mungu. Wema pale pale hajafanya sarakasi. Mimi ningekuonyesha video yangu mwenyewe ungechoka. Mimi nimetoka kuzaa kwa maana ukakichua chua waya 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 nikanyanyua mguu mmoja kama msamba na ufuta kwa maungo yarudi, kwa sababu unapotoka kuzaa kuna vitu vinakuwa kidogo vimelegea legea. Kwa hiyo unaviweka sawa na yani unafanya mgongo ile kwa. Kwa hiyo ile kawaida watu waache tu kusema jamani. Wewe majaza maneno, ameza maneno, ana tumbo sio tumbo, anani. Kwa hiyo wewe manyamaze tu, atapata tabu kuwajibu. Sababu mwisho wa siku atatoa hadi picha yake ya maungo akajizalilisha maskini wa Mungu. Achane nao. Binadamu ndo walivyo. Mimi ndio maana naombaga Mwenyezi Mungu anipe umaarufu wangu huu wa Uswahilini. Mimi mtu hawezi kuniongelea. Kwa sababu naishi maisha yangu. Mimi hata ukiniambia zee kijana katoka kuzaa akaenda pale kuosha vyombo, mimi ndio nishazoea.
Ndio watu huko wanazaa ndio kwenda kuosha vyombo, sio shida zao.
Na kunywa komoni, natoka kuzaa naenda kunywa komoni huku na pombe za kienyeji. Komoni najua hivyo kwa na povu, ina gesi. Sisi kwanza ukishatoka pale leba unamtumia dada, naomba ile komoni yangu, aenda kuchukua komu za komoni, kinakuja kile kilita cha baridi. Aga, we mtu wa Mbezi anza akanywa komoni katoka uzazini. Ndio maana kusia kuna pindu, hakuna pindua.
Sasa pia nimekusikia hapo unazungumzia kwamba wanaume wa Vingunguti, mwanaume wa maana sana ni bodaboda. Kwa hiyo huko hakuna mwanaume mwingine wa maana zaidi ya mtu akipata huyo ndo anaona kapata wa maana.
Hiyo nilikuwa nazungumzia kwa vijana wetu. Unajua kuna bodaboda wenye heshima na kuna bodaboda maskombiso.
Watoto wadogo.
Ni hawa vijana ambao akiendesha bodaboda mguu kama unajipa wanaosimamisha namna hii, mguu kama nati. Wale ndio sisi hatuwataki. Bodaboda mtafute mwenye hekima. Mbona kuna baba wanatoka wanafanya kazi, wanaendesha pikipiki, wanafanya biashara, lakini kuna wale vijana ambao nakuta kanyoa mnyoo huo utasema anapanga hapa kichwani umemsimama. Wale sio wazuri, wachafuaji wa vijana. Sasa watoto wetu tukiwaambia hatuelewi. Leo mdogo wangu umelea mwanao kwa uchungu, umepata tabu ya maisha, anakuletea nyumbani sikombiso. Inauma.
Skombiso msikie hivyo hivyo kwa jirani, lakini sikuletee kwenye familia yako. Kwa sababu umemlea kwa shida, umepambana, umemlinda maskini asipate limoni hapo kwa mdogo. Unategemea leo akuletee mtu hata mama ukiumwa apate dawa. Skombiso unamlea yeye na mkewe. Si wangapi hapa wanatoa mimba, mama mzazi anaenda kutoa hela kule hospitali mkomboe mwanae. Mwanamume hana hela, yeye kazi yake pikipiki na pikipiki yenyewe basi afanye kwa kufanya kazi. Akifanya siku ya kwanza kampa mtu dei wakawa na hela. Lakini akitafuta bodaboda mwenye hekima, mwenye kujielewa, analea mtoto wake. Ila mimi naongea wale vijana ambao wasikii. Kijana ambaye hajui maana ya mtoto. Ndio tumara tunaumia, ndio nikamwambia dadangu pole. Huyo mwanamume alompata Sikombiso, sisi hatumtaki. Mimi simtaki hata mimi bali mwanangu. Ukiletea Sikombiso katika mji wangu, mimi bora nijiue. Sababu siwezi kukulea wewe na mjukuu na huyo baba, siwezi. Maisha hayo sina. Kwanza unamuona mkweo kwenye bodaboda ili kalio moja analeka upande, utasema nitaka kupigwa na upepo. Yaani wewe ushamwona mwanamume mwenye akili akasimama akakalia kalio moja kwenye pikipiki, huyo akuzalishie mwanao kweli? Sio vizuri, nauma. Usicheke mwanangu aje.
Anasema chekesha.
Yaani unamuona kabisa mkweo kwenye bodaboda ili kalio kalisogeza pembeni kabisa huku. Moja linakula upepo, mguu kaufuta kama nata na kwenda na pikipiki. Huyo mwanamume kwa familia yako. Mwanamume kaa kwenye pikipiki, makalio yako yote maungo yake kwenye bodaboda, angalia mbele namna hii, hana kofia. Huyo Sikombiso hana elementi. Nguo alovaa kibukta hichi hapa. Hiki kiatu yaani kakivalia kama hivi. Yaani pande moja kagusa hivi. Mguu sasa umepinda. Ili kalio ndo kashalivuta, yaani kaka upande hivi. Yaani ile pikipiki kama kaishika namna hii. Alafu anakuletea kesho mama mkweo huyu, nani atakayeweza kukubali ujinga kama huu? Ndio maana hatutaki. Watu wetu wanajua ni mabodaboda ndo mabwana, lakini hawana akili. Sisi wenyewe tushachezewa sana maungo na watu wasiokuwa na faida. Basi wewe umepata mwenye faida, tunyanyue ukoo wako, upate at least hata ukipata shida zako usimalize mwenyewe. Sasa tusaidie sisi ha. Wewe unafikiria mama Diamond, mama Zuchu afurahi? Pale shida ndogo ndogo hakuna. Pale hela ataketoe mwenyewe mama Zuchu. Lakini pale Diamond kitu anamaliza maneno. Picha inaanza tu hospitali milioni si ngapi. Pale kuna nini? Leo unakuja unaniambia Sikombiso, kitendo cha kujifungua wewe ndio ununue kila kitu. Hakuna maisha hayo. Hey.
Dazai, pia tuzungumzie kuhusiana na watu wanakuwa wanaleta lawama kwamba wanawake wa Uswahilini wanakuwa wanashinda sana vibarazani, hawahudumii mume kuanzia asubuhi kijola kimoja mpaka usiku. Dazai ni moja kati ya watu wa Uswahilini pia. Tunaweza ukatuelezea hili, lakini pia hizi tabia umewahi kukutana nazo kwenye baadhi ya nyumba?
Mume huyo mhudumiaje, anayehudumiwa au ahudumiwe yeye? Kwa sababu ukiona mpaka hata kwenye ndoa yako mwanaume ushaanza kumdharau, sansampa huduma nyingi hana. Mdogo wangu asikwambie mtu, hakuna watu wavumilivu kama Waswahilini. Sisi tuna mapenzi, wa Ulaya wanatuzidi. Mimi mwanamume wangu akinihudumia vizuri, chumba changu udi ya kikosi, mapishi hapa na pale, mume kumbeba mgongoni, pamoja vya vyetu vya foleni, unakuta kila mtu anamtue mgongoni, kila mtu anamtue mgongoni, lakini tunajibeba, tunachoka kumlea mtoto wa mwenzako, tena mwanamke mwenzio alomnyonyesha akamuacha, akazurura na maisha, akatimiza miaka 35 au 40, ulilee ukafanya biashara Kariakoo, aje akute kitoga ale, mdogo wangu inaumiza. Kwa hiyo sisi kama hatupendi kuwahudumia wanaume zetu, mwanaume mwenyewe hapendi kuhudumiwa. Mwanamume ajui unakula nini, ajui unavaa nini, ye upike kitoga aje ale, akae kitandani, aangalie movie. Uliona wapi?
Movie gani tena? Kumbe wanaangaliaga movie.
Tunaangalia movie za Kihindi sisi. Kama hivi aliyewa, kama wewe unatafuta nza kanuni wako, mnashikana masikio, mnalia, mnalia huku mnabembezana. Hapo sasa furushi ipo. Mnapendana. Lakini mwanamume kila kwamba kufanya biashara hataki, kazi ngumu hataki. Kutwa na mwenyewe kama anakaa kijiweni na sisi tunakaa vibarazani tunacheka, ikifika jioni tunaifungia tunalala.
Kumbe wanapenda movie za Kihindi.
Sana, unajua sisi watu wa Uswahilini tuna hisia sana kwenye mahaba. Kuna muda unamwangalia manzi wako unamvutia hisia. Ukishaangalia picha za nyuma, ukishaangalia zile movie zetu, yaani sisi tuna mapenzi kushinda hata watu wa huko. Sababu sisi tunaweza tukakaa kwamba mwanamke wako nitongoze tena. Anakutongoza tena.
Humo humo ndani.
Huko nyuma sisi nyumba zetu kuna kama mapoli mapoli kwa nyuma huko. Kwa hiyo unamwambia mume wako nimemiss sana unitongoze tena. Kwa hiyo mnatongozana, mnafurahi. Kuna muda mwanamume, kuna siku za kukatana kucha, kuna siku za kutoana masikio uchafu. Wewe hizo zipo kwa wenzetu hao.
Kuna.
Unakuta bosi zima kavaa suti nyeupe, sikio kama limepakwa ina hapa linapotiririka. Lakini sio kwa hatuna mambo hayo. Si mume wetu anawekwa smart, lakini anatuvuruga pale ambapo wanakataa kufanya kazi. Wana kazi ya kukaa vijiweni ndio tunakasirika.
Kwa hiyo wanaume wa huku tabia zao nyingi wanapenda kukaa vijiweni.
Wengine hataki kazi, wengine wanafanya, wengine hawataki. Wewe umekaa na mwanamume hataki kazi, unafikiri unampaje mapenzi mtu kama huyo? Mtu kama huyo hawezi kuona mahusiano wala ni ataendelea kuteseka, ataoga mwenye maji atapeka mwenye chooni na ugali tutakula pamoja familia nzima. Lakini akiwa na pesa anapewa kigali chake peke yake. Lakini kama ana pesa atajumuika na familia, mama mkwe yeye na watoto humo tunakula sinia moja.
Lakini watu wanazungumzia pia wanaongaga sana michepuko tofauti na wake.
Eh?
Wanaongaga sana michepuko tofauti na wake.
Sasa naye mtu kapo 3,000 na hela hiyo.
Yeah.
Hivyo mchepuko hapo 3,500, elfu.
Mambo 3,000.
Sasa hivi wanaume wana hela mdogo wangu, labda wenzetu hao. Huku Uswahilini siku ya kwanza mwanamume anacheza mchezo akipokea jina lake moja, 100,000 anamchukua mtu. Hasa 100,000 anapiga mahesabu kila chips yake mayai. Wewe mwenzetu ndo utampeleka kwenye mabaga huko, lakini sio huku Uswahilini. Anakula miogo yako 10, juisi yako ya 500, jioni vichipsi vyako ushaliwa, hata 50 hajamaliza. Kwa hata wala nyawa wale taila maana kwa wala. Watambulia kula miogo tu kila siku, oda miogo, haya miogo da kumuonga mtu.
Kwa hiyo sana sana miogo.
Michakula ya nguruwe na kumuonga mtu. Yaani kabisa umetolewa uso za kula miogo.
Kwa hiyo wanaume wa Vingunguti huku miogo ndo sana.
Sio una mwenyewe hapo ndo nimemchukulia bwana kijiwe nongo na kwa oda miogo mimi kila siku miogo 5. Hata 5,000 aishi. Kashakulamba kashakukimbia.
Anakukimbia.
Huko tunakwenda na mahesabu. Yaani mtu akikuangalia mdogo wangu kama mtu mweupe anajua hapo unapiga mahesabu unacheza jina langu hili moja. 100,000 tu. Huyu nampa 30, inabaki 70. 70 ile 10,000 namweka oda miogo ya wiki 2. Unajua umependwa hapo hapo hujaguswa hapo. Anakaa na kuangalia tena. Anakaa na angalia tena kuna vijuisi vya 500 napewa tena. Akishamaliza kazi kakimbia je. Unatamba. Mimi kama mwenzangu hakuna cha. Mimi unajua kuna muda mwingine tunacheka tu. Hawa mawala wapate kudhalilika na wao. Lakini ng'ombe ulomfuga mwenyewe unahofia nini tena?
Dazai, tumalizie hili. Tabia gani hasa ya Uswahilini ambayo wewe hupendi? Umezungumzia vitu vizuri vingi, umesema maisha ya rahisi na vitu kama hivyo. Vitu gani vya Uswahilini ambavyo huvipendi, tabia ambayo wewe inakukera sana?
Usimangana. Uswahilini sisi ni taifa ambalo tutakuwa tupendane, tusaidiane, penye padogo tupeane ukubwa. Lakini tabia ya kusimangana kwa sababu mtu ana kitu unamsema, yaani tabia sipendagi. Nawaambia kila siku, badilikeni. Mkibadilika hata mimi huko ninapokwenda kwa matajiri nitakuja kuwapeni misaada. Lakini mkiendelea na chuki zenu za kunyanyasana, mimi siwezi kuwapa msaada. Kwa sababu mimi unavyoniona, mimi napata misaada hadi nje ya nchi. Mimi nina watu. Mdomo huu umenisaidia. Sasa kama tusipopendana sisi wenyewe kwa wenyewe, nani atatupenda? Hawezi kutoka huko msanii akaja kwamba jamani njoeni. Sidi mimi ndo tutapopekesha shida zetu tukapata kupata kitoga. Juzi hapa sisi tumetoa unga. Unga. Tumepewa kiroba cha unga. Gari zima. Wamekula ndugu zangu. Tukuchukueni kijiji changu mle. Lakini tukiwa tunapendana tunakuwa na umoja. Tuombeane dua. Lakini mwisho wa siku wewe unawapa msaada na kuona mpumbavu, wanakuona wewe mjinga. Sasa mimi naambiaga wajinga nyinyi ambaye zangu na mimi mnaishi hapa. Mimi mzee naenda mbali.
Mbele huko.
Mimi nimevumilia, sitaki kuhama mji wangu, kuwatenga wenzangu. Mimi mwaka ngapi rangi sijapiga hapa? Sababu nataka tuishi pamoja na wenzangu sawa. Mimi nashindwa kopo la rangi shilingi ngapi?
Au chini.
Mimi na matangazo mangapi wanakuja wanabadilisha nyumba dakika 2. Lakini ili nisikae tofauti na wenzangu. Huwa sione mimi naringa. Lakini binadamu waache mambo. Yaani Swahilini pagumu mdogo wangu.
Usiniambie.
Kwanza huwezi kuisha bila kama una ilizi.
Okay.
Sema uwe na ilizi inapoita kiunoni.
Mnarogana huko.
Yaani unaweza kukaa tu kasika kilizi kinacheza kwenye kiuno bwibu, unajua hapo kuna hatari. Unaweza kashangaa nazo hatari kutokea.
We.
Usiposhangaa watapiga utosi utakufa. Kwa hiyo tunaishi katika mazingira hayo ya chaka chaka chaka, lakini tuna upendo kwa wengine, wana upendo, wengine ndio hivyo umbea. Lakini kawaida ndio Uswahilini.
Ushawahi mtu ni rafiki yako wa karibu ukaambiwa bwana huyu mtu anakusema sana, au uliwahi kumkuta anakuzungumzia tofauti?
Mara kibao hata mimi nishaye kukuta.
Uliwahi kukutwa?
Na unazungumza mtu kumbe upo kichogoni kwako. Unasikia malizia. Kwa hiyo inabidi umalizie kama vilivyoendelea. Bali ambaye nisamee ndugu yangu, mimi binadamu napitiliza. Kwa hiyo kusemana kawaida huku. Lakini mimi sipendi kusema simango. Kusemana kawaida. Kwa sababu anasemwa mtu, mtu anakuja hapa na anasemwa. Kwa hiyo hapa ni kusema ni kawaida. Ukiondoka mtu anakunyambua, atasema nakujua. Anakuja huyu ananyambuliwa kama anakujua. Kwa tushazoeana. Ukiona limekuma sana, ndio hapa jamani hapo mmezidisha. Kwa kusema na kawaida, maisha ni kuta hiyo.
Na kuhusiana na malezi ya watoto, labda unataka kuzungumzia maisha yapoje, usalama wa watoto kutokana na maisha ambayo watu wanakuwa naishi Uswahilini.
Kiukweli watu wa Uswahili mimi nachowapendea pamoja na Uswahili wetu, lakini tunakuwa na uoga sana tunaposikia matatizo. Kama sasa hivi kuna hii issue ya sijui watoto watu wanafanywa mambo ya ukatili, sijui. Kwa hiyo mimi unajua mimi napenda sana kusikia mafunzo kwa watu naleta na wenzangu. Kwa hiyo naambia jamani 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 tufanyeni mambo yote. Watoto, maana watoto wetu tunapenda kuwachaga watoto. Mama yupo kwenye shughuli kutwa wiki nzima, ajui mtoto kafanyaje, mtoto amkagui kumuogesha, mtoto anajogesha mwenyewe. Kwa hiyo naambia jamani jamani tupende shughuli lakini tuwe makini na watoto wetu. Jua mtoto ameandika nini, jua mtoto akirudi nyumbani muwakague, muwaogeshe. Sio unakuja kumkagua mtoto kashaharibiwa, wewe una habari mzazi. Kwa hiyo hilo kwa upande wangu mimi huu wako makini.
Na yoyote juzi kuna mtu alimshika tu mtoto bahati mbaya. Unajua sasa hivi umri usha jamani, mambo ya zamani ya chuchuchu yashapita na wakati. Mimi naomba tu tutoe ushauri. Ukishakuwa mtu mzima usijifanye kumwambia mtoto chuchuchu utapigwa ufe. Kwa sababu wazazi mioyo ishakuwa na hofu. Kwa kuna baba alimfanya mtoto chuchuchu akapiga kelele. Kanishika ziwa, ile baba alikoma. Akasema nimemwambia kama baba koma, hayo mambo alikuwa mwaka 1900 na hiyo. Sababu mambo alikuwa yapo. Sasa hivi mambo ya ukatili yapo. Unamshika mtoto una chuchu chuchu ya nini? Umri uwe ya nini? Wewe una mkeo kacheze machuchu mpaka basi. Kwa hapa, kwa hiyo tukamuelesha baba akaondoka kwa. Kwa hiyo tupo makini sana kwenye watoto. Pamoja kuna wengine bado sio waelewa. Wanakunywa pombe, mtoto anakuwa anamwacha, mtoto anazula mwenyewe. Lakini naomba Mungu kwamba sababu naendelea kuongea nao wabadilike. Yaani hakuna kitu kibaya. Zamani tulikuwa tukipiga ombea watoto watusikiliza, lakini sasa hivi naambia kule watoto wasichukue yale mazingira ya wazazi.
Na ulizungumzia kupitia Instagram yako, niliona kuna post umezungumzia kwamba kuna baadhi ya watu wanaingia kwenye mashughuli hawaalikwi. Mtu ameenda tu anasema mimi nimekuja kwa sababu ya Zai. Sio kwa sababu tabia hizo pia zipo huko.
Sana. Niongea kwa sababu kwanza mimi nauliza swali moja. Hivi kwanza inakuwaje uko nyumbani kwako? Shughuli hujachangia, hujui masikini wa Mungu mwanzo wa shughuli mwisho wa shughuli, hujui anaoa au anaolewa, unaenda sauna paka makeup, unaingia kwenye shughuli ya mtu. Jamani kweli? Mungu anavyokuazili basi kaa kwenye kitu utulie, kwa sababu wewe hujulikani. Unanyanyuka kokoko inavaa ile waya, unazima umeme ukumbi mzima. Unaulizwa wewe kwa nini umezima umeme, unachokea kijulikani. Una umeme unawekwa sawa, unauliza tuoneshe kadi yako, unasema kaleta ule pale pale yako sijakuleta, unaonesha mimi. Mimi nina huruma. Nikamwambia nimekuja na mimi jamani, lakini alinitia aibu yule dada. Kwa kweli sio vizuri, msipende kuvamia shughuli. Unajua watu hii mavazi alovaa anaweza kwenda kununua chips, akanunua pilau, akakisa sijui mwingine sio ndio hurka.
Kuroa shughuli.
Sijui ndio wanakuja kuibaga vipochi. Mara nyingine uko kwenye shule sanga umeiba 2000, 3000, saa nyingine umetuza mbele na mtu anakuja anaokota. Unajua maisha yana mambo mengi. Kwa hiyo huwezi kujua mwingine yupo kazini kwenye shughuli za watu. Kwa hiyo ni kitu kiliniuma. Nilimsaidia kikasa ni kudhalilisha. Kama nidhalilisha kwa sababu umenisaidia, unitaji jina wewe nidhalilisha. Kwa hiyo sio vizuri, msipende kuvamia shughuli za watu. Kama hujapewa kadi, pumzika nyumbani kwako, lala. Sio lazima watu kwenye mashughuli. Sasa hivi sare zimepanda. Sare hela ndogo 100,000. Mwenzangu na mimi tutoka vijana vyetu 10,000 10,000. Kwa hiyo wewe pumzika nyumbani. Sababu watu wanaingia bila taarifa, lazima waathirike.
La kumalizia la kumwambia Zuchu, lakini ukiwa kama bibi na mashabiki zako pia ambao wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi kwanza nawaambia mwanangu Zuchu anilele mjukuu wangu, amre mtoto vizuri, mtoto akilewa vizuri anaye kutembea vizuri. Ukimlea vibaya utambemenda mtoto, mwisho wa siku atakuchosha kwenye kazi zako. Lakini mimi nikimwangalia Zuu ni, yani mimi sio hata nimsemee jamani yule mtoto jamani. Zuu bwana, Mungu amsaidie mwanae amkuzie. Watu waliozaa Mwenyezi Mungu awakuzie watoto wao, sio Zuchu, sio Wema. Mwenyezi Mungu awakuzie watoto wao, awajalie kufikisha miaka 4 wapate watoto wengine, wafungue uzazi na uzazi na uzazi na uzazi. Lakini vile vile mashabiki wangu, watazamaji wote, tuache wengineo, lakini sio wote. Wengine wanasifia wasanii. Wale zangu na mimi umekopa kisimu chako na uchungu kulipa deni, kwa unaona ukamfokee msanii wa watu bila sababu, basi tulipeni madeni yetu, tukomenti vitu vya maana, usikomenti tu kwa sababu unachuki na mtu ambaye haina maana. Na wale zangu na mimi wanaoingia kwenye DM za watu, wanachukua akaunti ya mtu feki ili asijulikane na silaha, kwa sababu kuna mtu unacheka naye kumbe anakuchukia, anachukua akaunti yake feki, utapata dhambi kwa siku tutadhalilika pasipo sababu.
Ndio, ana akaunti yake ko.
Kwa hiyo ni hilo tu, nawapenda sana na naomba Zuchu, Zuchu, Zuchu daima na Mo, mlee mjukuu wangu, mtoto ndio huyo umeletewa sasa hivi una watoto 5 si 6, Mungu akujalie ufikishe hata 20.
Na 40 unasubiri kwa hamu.
Na hapa nimeandaa kigoma kabisa cha Uswahilini. Kigoma changu natoka nacho huku mpaka kwa Zuchu. Naingia na Waswahili wenzangu, tunacheza kigoma chetu, tunabariki mtoto wetu, mjukuu wetu. Yaani Diamond tu atuache. Sio aje kusema tutagombana siku hiyo. Sitokubali. Aniache niingie na watu wangu, tucheze tugalegale shughuli ya mjukuu wetu, shughuli ya Zuhura, shughuli ya Zuchu, shughuli ya msanii wetu, msanii bora Tanzania nzima mwenye kuimba. Anaweza akatoa nyimbo usiku, asubuhi akatoa nyingine na ikawa nzuri vile vile. Msanii gani anaweza kaimba nyimbo hata mara 3 mara 4 na achoki? Kwa hiyo tuache tuje kwa mjukuu wetu. Tuje na kigoma chetu cha ukae. Kigoma kinatoka Mzenga mpaka pale Mbezi kwa Zuchu.
Na sare zenu.
Sare inakosekaje? Sare lazima na mipensi lazima. Siku baba mkwe Diamond akae pembeni. Mara za kaona maungo ya bibi mtu. Sababu sio kuruka sarakasi sio shida zetu.
Ndio navaa pensi Dazai.
Ndio maana yake. Na hivyo pale nimeona kwa Zuchu kuna swimming. Kile swimming sio itakuwa maji meusi.
Kwa sababu tukiruka tunadebukia mule, tumepata nguvu, tunacheza tena na mjukuu wetu namna hii. Miangu miangu we, ae, namna hii. Hano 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 hano, yani siku hiyo balaa. Siku hiyo itakuwa Mungu atusaidie sisi tufike salama. Kisha tu hakika naomba tuingize Kigoma.
Asante sana.
Haya.
Bana, huyo ni Dazai Kijiwenonga, amezungumza vitu vingi, lakini amezungumzia maisha ya Uswahilini, lakini pia amezungumza kutokana na malezi ambayo yanafanyika huku. Amewapa 100% wazazi kutokana na kile ambacho sasa hivi wamebadilika tofauti na zamani ambavyo maisha yalikuwa naishi. Mpaka kufika hapo sina la ziada. Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Mtasha ambaye amefanya naonekana vizuri kabisa. Dazai umenichekesha jamani.